Juma hili mwatakuuliza mko mnazungumza nini? Ni juma ambalo tutazungumzia marejesho. Marejesho. Sema marejesho. Marejesho. Mungu anataka sasa aturudishie kile kenye kilituponyokaka. Kuna vyenye vilikuponyokaka na unajua, na kuna vingine vilikuwa vyako mpaka saa hii au yajuaka kama vilikuwa vyako na vilikuponyokaka. Mungu anataka kukurudishia havyo, sababu kwake na retard. Juma hili ni la marejesho, semeni amena. Na mimi sasa hapa mimi niko kama mwalimu, kama mwinjilisti saa moya, vya mwinjilisti vikikuya mimi navifanya, vya kielimu vikikuya mimi navifanya, lakini nataka unifuate hatua kwa hatua. Ukiwa na bike uko unaandika kaneno kamoya kamoya kenye utabakiana utakuwa unakasoma kunyumba. Mungu akusaidie sana. Na sasa hivi tusimame tusome texte ya leo. Tusome texte ya leo kwa Yoeli sura 2 mstari wa 25. Sura 2 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na mparare na madumadu na tununtu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Tuisome kwa Kifaransa. Je vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle, les jéleks, la hasil et les gazam, ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Amina. Tuketi. Haleluya. Maneno mazuri tunayasoma hapa ya kitabu cha Yoeli, lakini ukisikia kubiblia ya Kiswahili ya Kongo inasema hivi: nitakulipa kwa miaka iliyoliwa na nzige. Nitakulipa. Kiswahili ya mzuri, ya ile ya Tanzania ilikukoroga kidogo. Hii ya Kongo, nitakulipa kwa miaka iliyoliwa na nzige, hatua ya kwanza, nzige kubwa, hatua ya pili, nzige kubwa sana, hatua ya tatu, na panzi. Vile vilikuliwa ile miaka, nitakulipa hiyo miaka ambayo ilikuliwa vile. Nataka leo nizungumze kidogo, na kisha kuzungumza kidogo nikushuhudie. Apre kukushuhudia ndio mimi ndaenda na somo, utakuwa unajua huyu mwanasimama hapa alitokea wapi na anakuwa wapi. Mungu akusaidie unifate kwa hii juma. Mungu akusema ya kwamba hatua ya kwanza akusema atawarudishia mimea iliyoliwa na nzige. Alisema atawarudishia nini? Miaka iliyoliwa na nzige. Hapana mimea. Nzige ilikulaka mimea. Tunakumbuka historia za Yoeli, watoto wa Israeli wakati waliingia kwa zambi na wakaabudu miungu, Mungu aliacha nzige zikakula mashamba yao, wakapata njaa ya ajabu. Lakini sasa Mungu anataka kubarudishia, akusema atabarudishia ile mimea yao yenye nzige ilikulaka. Akasema hivi, nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Les années, ce n'est pas une récolte, c'est les années. Les années, c'est la vie. Maisha mzima ambayo iliharibika ndio nitakurudishia. Semeni amen. Mungu atakupatia kitu kidogo, atakurudishia ile maisha ambayo ililiwa na nini? Na nzige. Mungu aseme nitakulipa kwa mavuno, wala aseme oh nitakulipa, anasema nitakurudishia ile miaka zililoliwa na nzige. Zile nzige zilikula nini mu miaka yako? Miaka iliyoliwa na nzige. Toka uliolewa au yapataka amani, ile miaka yote yenye ulikosa amani mkunyumba, Bwana anaenda kukurudishia hayo. Semeni amena. Kuna ndoa zingine ni ndoani, siku yenye ulioa ukawaza ndio unabarikiwa, ile ndoa ikakugeukia magumu. Mungu anasema ile miaka ya ndoa bila amani atakurudishia hayo. Sema amena. Kuna zingine nini? Miaka yenye ulitumika kazi Bila kupandishwa cheo, bila kupata mshahara, uko mwalimu unapokeaka kama kombie, vitu vyote havitembei, unatumika muda mrefu, buchuruzi, unafanya hivi kazi bila kupanda juu. Mungu anasema ile miaka yote ya upande juu anaenda kukurudishia kwa ili juma zile faida zote. Semeni amena. Mungu anaenda kukurejesha akupeleke nafasi ambapo tayari hauyaonaka. Ndiyo, atakupeleka mahali hauyaonaka. Mungu anasema hivi, muda wa maombi ambayo uliomba unalala chini. Siku moja niko biko banaomba, niko na babiana banalala chini, banajibulula chini, na wengine kumilima, na wengine baba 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 baba, haleluya baba baba. Unaomba muda wote ya maombi yasiyojibiwa, Mungu anaenda kukujibia hayo sasa. Kwa juma hili anaenda kukurekebisha, kukutia mu maombi yako, akupatie jibu ya ile maombi ya miaka mrefu. Ulianza kofie uko naomba, si ni vile? Na unafika mkubwa vile vile unaombaka uyabiona. Juma hili ni juma la marejesho. Mungu anaenda kukupatia zile miaka zote. Mungu anaenda kukupatia ile miaka ya magonjwa, machakula ukulaki, vingine hivi haviendeki kushoto kuume, kulia ya kichwa, tumbo nini, mgongo tusa. Weye haukuwake na amani. Mungu anaenda kukurudisha kwa sante yako. Mungu anaenda kukurudisha kwa sante yako. Amini kama Mungu anaweza kufanya vile. Utasikiliza msomo kama Mungu anaweza kufanya vile. Mungu anaenda kukusaidia. Usikue wa kwenda unakopesha madeni, unakopesha weye, unakopesha batu yote balikujua, isha kukujua. Ukisalimia mtu tu jambo ase mimi sina franga maraba ijuma, na uyasema hata ana huyu hivi anakuya hivi na anaanza fanya mecho hivi na anakuya Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, hamjambo, ni franga tu hizi. Bwana asifiwe, mimi sina franga ijuma. Sura yako ishafanana tu kukopesha. Watu waanza kuwa wanakukwepa na hakuna viongi balomba. So na bazogelea karibu, huyu atakopesha huyu. Watu, Mungu anaenda kukurudisha na wewe. Uwe wa kukopesha kuliko kukopa. Mungu akusaidie. Mungu anaenda kukurudishia zile franga wanakukulaka. Kila mtu mwaliendaka na kukopesha hakulipake. Wanafika kubyako weye inakuwa sana njo wanamuloka kale. Wewe hakulipake. Mungu anaenda kukulipishia zile franga, anakurudisha muhaki yako. Mungu akusaidie sana. Mungu anaenda kwa ufupi na kwa kumaliza, anaenda kukuvua aibu. Sababu unafanana aibu, wewe njo aibu, jina yako aibu. Mungu anaenda kukutosha aibu. Haya ilisha kukutesa, unaanza tembea hivi sababu ya wala sababu ya aibu. Haya, Mungu anaenda kukutoshea aibu yako. Nasema hivi, Mungu anaenda kukutoshea aibu yako. Kwa hii maombi ya 31 jours utaikumbuka mu maisha yako, sababu aibu yako itatoka munjia yenye watu hawajue na namna watu hawajue. Kuna vingine vinatokaka munjia yenye hatujue na watu hawajue. Mungu atusaidie sana. Sikia, shetani ana besoin ya siku yako moja. Siku moja hivi hana nayo lazima. Shetani iko na besoin ya majira ya siku zako zote. Satan ne vole pas un jour, il vole des saisons entières. Anapenda we wote uharibike, we wote uishe, we wote usionekanake, uaibike, ukuwe hivi, ukuwe hivi. Anataka akugandamize, uonekane unakunjama, unaangalia katu chini, hauna uwezo ya kuangalia juu. Lakini leo Baba anataka na wewe uangalie juu, utoke kuangalia chini, na Mungu ataitenda kwa juma hili. Acha nikwambie, hapa kwenye tulisoma Biblia inatuonesha mapanzi zile zote ni manzige, ni mapanzi zote, lakini za kalite mbalimbali.
Makalite mbalimbali, kuko tununtu, kuko hii wanaita nzige, kuko parare na kuko madumadu. Panzi ngapi? Ine zenye wanaandika hapa. Habakuziandikia bure, zote hazikutesa kwa wakati moja. Hazikutesa kwa wakati moja. Ukiangalia kwa Yoeli sura 1 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: yaliyosazwa wala yaliyoachwa na tunatu, tunatu mfransa wanaita gazamu, yaliachwa na tunatu, kale kamwake kalikubakilia, kuna chomoka ingine panzi, jina yake nzige, inaliwa na nzige. Yaliyoachwa na nzige, nzige nayo ikichoka kukula, sasa inaachilia, kuna chomoka ingine hiparare, nayo inakula vya vilibakia. Na yaliyoacha na parare inaliwa na madumadu. Madumadu naye anakula marawa madumadu njo kumaliza. Acha hapa nikushuhudie kitu kimoja maisha yangu mimi peke binafsi. Nilisema leo sitahubiri mingi, nashuhudia kidogo. Mimi hapa kwenye niko, mnaniona hapa, mimi njo Tino. Hapa kwenye niko, mimi njo jina yangu Tino, na watu wananijua. Tokea baba na mama banaoana, ilikuwa tu kula kulisha, kula kulisha, bafanatiki ya baba huku na bafanatiki ya mama huku. Mimi sikuenda mwekotime. Hapana. Nani mwangini bebamu? Balevi bawili wanza nibeba mwekotime, haiwezekane. Na ilifika wakati moya bakaachana. Maisha ikaanza kuharibika. Ni pale hii kidudu ya kwanza wanaandika hapa tunantu, tunantu ni gazamu. Gazamu ni yule anayekata kumwanzo, anakuja kukata mwanzo, njo kazi yake ile. Ile ni panzi, lakini yoe inakuliaka mmea ingali inaota chini. Yo ikulake zaisha komala, kanachomola kichwa inakula kale kichwa, kanachomola kichwa inakula kale kichwa. Ni pale shetani alianza kunikulia, akaanza kunikulia pale pale. Nikakomala sasa modele moya sijue ya hai. Première na deuxième CO nisomea kwa Institut de Kadutu. Unisikilie. Troisième nikasomea Kunidunga. Quatrième nikasomea Butembo. Cinquième nikasomea Muku kule Yulu. Deza nikadouble mara pili kule Yulu. Sixième nikasomea Kaziba. Hata njo banasomaka. Mnaweza ni kwa wema. Nilikuwa shetani akanikulia kuchini chini. Première, deuxième Institut de Kadutu. Troisième Kunidunga. Quatrième Butembo. Cinquième kule Yulu, Muku kule Yulu. Sixième Kaziba kwa Institut Kahia. Hata njo banasomaka bandugu wapenzi. Muzizi banaanza ikula ile yenye tunantu wala gazamu ilikula, Mungu akanirudishia. Semeni amena. Sasa Biblia inasema yaliyoachwa na tununtu nini kaikula? Mlisoma pale? Nzige nayo kaikula. Nzige ni nini? Nzige ni umati, inakuja kwa wingi. Ni zile za kushambulia katika kote zote. Kale kadogo kekalibakia, nikakomala muhali mbaya, basha nikata mizizi, bazazi abanijali, niko natembea gisi mimi nataka. Na siku moya nikasema ngoja na mie, sababu alinifukuza, ngoja na mie nianze churuza. Siyaenda tu na mi Goma. Sasa mimi narudia Goma, niko mubato, bato ekazama. Na tote tulikuwa naleta tukazamia mbato. Mashambulizi yalikuwa tufasi moja. Mi peke mimi nazama, sina Fanu Maroi, mchungaji wa Chiriri. Alikuwa analeta vitu vya nani vya Olive, alikuwa kajera wa Olive. Tunatoka kule banatusove mubato, tunapita Yuji na migulu, tunatokea kule Birava, tunakuya sasa tukuka pale ngambo ya Mudaka pale kukabulimbo, mtugari mwe anatusaidia natufikisha kunyumba. Mimi naenda kwa bibi yangu alikuwa anatumika, mnaambia tulizama mbato. Na mimi navala salopeti. Silete kitu. Sina kitu na nilikuwa miezi 3 mimi naenda. Asa niko natafuta chakula ya watoto. Mimi nakuya sina hata manguo zangu. Mimi nakuya tu na mikono hivi sasa tunazama mbato.
Matelefoni zilikuwa za kweli wakati hii kweli kabisa. Basi Mungu we, basi kamata fungulo uende kunyumba, mie mimi nakuya ndakukuta kunyumba. Nakamata fungulo mi peke kunyumba pa. Sasa mimi nafika kunyumba naikala ngoya sasa bibi yakuya. Saa 1 ya usiku, saa 2 ya usiku, saa 3 ya usiku. Huyu bibi alienda wapi? Sasa saa 4 ya usiku nikaona bibi Alisi anakuja namleta. Aseme sasa nitafunga tu farmasi hivi. Kutafuta aseme atoke kumlango ya farmasi. Imbwa ya raji ilitoka kule yulu na njo kumuluma kuisa yote pa na njo tulimbeba ku general. Na kule ku general kwa tulimbeba banasema abana ile serumu antirabike kama antirabiki. Hapa inalomba kuitafuta sana sababu haiwezi patikana hapa karibu. Na kama ile sumu ya imbwa haitoke manake ni marehemu. Bo sina manguo zishaliwa na nzige, sina franga zishaliwa na nzige, sina baba. Zamani gazamu ilishamkula naye, mimi nabakia mimi peke naanza angaliana mimi na bibi hivi. Na mara moja nikaiwa kama ile ni nani sasa? Ni Jeleki Parare, yule anaelamba, anakuja kulamba kilichobakia kidogo, anakuja na lamba bibi mwenye kwa ningali naye na mwenye anatumika mnani Parare ikamlamba naye. Asubuhi hivi très tôt le matin, habari natembea, mimi naona mama mkwe na baba mkwe wanakuja kunyumba. Pole na maksida. Ase bibi yako naye imbwe ilimuluma. Naye imbwe ilimuluma. Baba naye anakuya. Baba naye anakuya. Ubandi. Aenjo ubandi. Ku mamangu njo mwangi ponyoko ubandi angikufata mwele mai. Bama bibi yake aponyoke. Yu iko bandi huyu. Mi anaanza nitukania pale pale. Na mara moja mama kwa anakamata decision. Banasema ile dawa ya imbwa iko Kaziba, 12 Zaire. 12 Zaire ilikuwa ngombe mbili. 12 Zaire ndio ile dawa. Sasa mulete 12 Zaire twende tutunzishe huyu mwenye angali mzima, ile sumu singwe inapanda mbali. Nani matata 12 Zaire? Niko naangalia chini 12 Zaire, mimi peke ndio 12 Zaire, nitatusha 12 Zaire wapi? Naanza angalia chini hivi. Baba semie huyu ni mwenzangu mwanaume na mimi niko na bibi yangu. Sawa wangu anagonjwa simuitaki. C'est-à-dire mi kitu mwa nitafanya tu nitakamata huyu mtoto. Juu tulikuwa na mtoto moya na bibi alikuwa mimba, mimi nakamata huyu mtoto mimi nabeba kwangu. Baba akabeba mtoto, mama mkwe naye akasema mtoto wangu njoo akufe hivi kukosa 12 Zaire. Kuya na wewe nikubebe niende nikutunzishe. Mama mkwe naye akabeba bibi, baba naye akabeba mtoto, nikabakia mimi peke mnyumba. Na miguu inanivimba hivi, nilizama mbato, siyue kitu, sina mwanzo, sina mwisho. Mi peke mnyumba hivi. Ile ndo jale parare. Parare manake yule anaelamba, kazi yake ni kuja kulamba kilichobakia kidogo. Ndio kazi ya parare. Akabeba bibi, nikabakia mimi peke munyumba. Sasa ndaishi aye, modeli ya kuishi aye. Bakunionea huruma, banaletea bugali na kiembe, mwingine mwa vitu vidogo vidogo hivi, mwaleta kiembe na mimi naweka hapo ya saa ingine nini na nini na nini. Bibi kwenye alikuwa bwana, aba na mke wanakuwa mnawatoshia shapo. Bibi kwenye alikuwa mimi naweza kaona kama naye kule kwenye anaenda, huyu bwana atakufia mwenye nyumba. Kama mbeba kaziba wakampiga kama ile serumu ya antirabike kama nini na nini. Bibi akarudia kwenye niko naye, jua alishanikufako, hakuna mwaya niache tu. Hata wanitukane wote, yeye hawezi kutukana. Na nishamuona huyu ndio maana mimi nasema vile. Je, ule mwiko kule mwisho amumuchue mweko. Ile saa beba mtoto nabo bakarudisha nabo mtoto, maisha ikaendelea. Sasa kuna kuwa ingine kidudu hii banaita madumadu. Ku français wanaandika hasil. Si vile madumadu njo asili. Yule anayemaliza anakuja kukomesha hata matumaini. Anakuja kukomesha matumaini. Sasa matumaini ilikuwa wapi? Mule mnyumba mwenye ilikuwa mkubwa wake na ule bibi akaona akasema hata banaweza kutufukuza mnyumba, niko na nyumba yangu wapi? Mulengezi. Ni kweli alifanya kitu kizuri, me ilikuwa kitu cha kunimaliza matumaini. Huku kwenye nilikuwa ngali mlevi wa primusi. Nilikuwa ngali mimi nashuka pale chini, bananidumbisha mtu mavere to maprimusi pale chini chini mavere wa maprimusi.
Lakini akanibeba kule Mulengeza kule yulu karibu ya karieri. Sasa nilifika kule sasa nikageuka mlevi wa kasiksi na kanyanga na primusi, nikakuwa guu yangu ni ile ile. Bia biko mbele ya macho yangu na njoo guu yangu. Sikukuwa tena na guu, matumaini kamalizika. Kama niko mtoto mnizaliwa muvile, niko na bazazi muvile, niko na kitu muvile, matumaini ikaisha. Ikakuwa maisha yangu ya kila siku. Hivi na nyonda kufaka. Sina baba, sina mama, sina mbele, sina nyuma. La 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 la, lila la la, lilo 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 pale. Ndio maana nilikwambia hili juma, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tununtu, jeshi langu kubwa nililotuma kwenu. Mimi Mungu nitawarudishia. Nitawarudishia ile miaka ambayo muliishi mundoa zenye hazina amani. Mungu atakurudishia ile miaka. Mungu atakurudishia miaka ya kazi bila kupokea kitu, bila kurealize kitu. Kazi ya kukufa bure bila kupandishwa hata cheo. Mungu atakurudishia pia miaka ya maombi uliyoomba bila kupata jibu kwa ile maombi yako. Mungu atakurudishia pia miaka ya ugonjwa yenye uliteseka bila hata kunyorosha kichwa, hata kufete auendake tena. Mungu atakurudishia hiyo madeni yote ambayo balikukula na atakusaidia usikuwe tena madeni. Mungu atakuondoa aibu yako na wewe ufanane mtu wakati unafika mbele ya watu. Mungu atusaidie sana. Na ndio pale mimi natakwambia zile nzige zilikukulaka wewe, haukujua. Haukujua gisi gazamu ilikukulaka kule kumwazo mwazo, ulianza mbaya. Na wakati gazamu, Biblia inasema hivi, saa yenyewe moyo ilikuwa inaacha, kuna kwa ingine takula vya mwenzake aliacha, saa mwenzake naye aliacha, kuna kwa ingine nakula vya mwenzake aliacha, na kwa mwisho mwisho kuna kuya hii azile yenyewe inakuya kukula hata matumaini. Matumaini yote inaisha, unajiona kama unakuwa bure. Na mie naye njo vile batoto ba Israeli balimwambia Musa, sisi mbele ya hili jeshi la Baba Meleki tunaonekana sawa panzi. Sie ni manani? Ni mapanzi, hatuna hata uwezo ya kupigana naye. Na wewe nataka kuambia hivi, Mungu atakupa matumaini mapya. Haiyakuwa nyuma. Nitakwambia juu ya nini haiyakuwa nyuma. Hata kama uko unajiuliza, eske Mungu atarudisha miaka arriere, nakwambia yeye ndio Mungu atarudisha. Mungu atusaidie sana. Nataka kukukumbusha kitu kimoja. Hizi habari nasema hapa zina maana ya kuwa adui anataka uharibifu wako. Adui anataka uharibifu wako kamili. Anataka kilo kilichobaki kwa mwanzo, cha pili, cha tatu, vyote aviharibishe kikamilifu. Lakini vesi yenye mimi nasoma hapa, vesi ya kuleta matumaini, je vous remplacerai, nitawapatia, nitakurejesha, nitakubadilisha, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Vesi tunasoma hapa imejaa matumaini. Na mimi nataka leo juma hili uwe na matumaini. Mungu atakurudisha kuna nafasi yake. Na hapa Biblia iseme kama Biblia inasema ya kwamba Mungu atakupa marejesho. Marejesho mkiebrania ni shalam. Maana ya shalame ni kusema kulipa, kulipa fizia na kulipa maradufu. Kulipa fizia na kulipa maradufu, wala kurejesha hali kamili ya kutumaini. Kufransa wanasema hivi, payer, compenser, restituer au double. Payer, compenser, restituer au double. Ndio maana ya ile Mungu anasema ataleta marejesho. Fransa ingine inasema kurejesha hali kamili na kamilifu ni kusema restaurer dans l'état complet parfait. Ana kurestaurer Restaurer. Haleluya. Anakurudisha bale benye balikuwa banaanza kuita mikoshi, banakushituka, banaanza kukuita baraka. Mungu anaweza ile. Mungu anaweza ile. Mungu anaweza ile. Ndio. Usizanie kama mjamaa yangu kila mtu alikuwa anawaza kana mimi ndasimamaka. Tunasikia kwa masomo wangu. Première kwa hii masomo, première na deuxième kwa hii masomo, troisième kwa hii masomo. Mimi simambie mamiaka za kudoubler, nilikuwa na double. Nilikuwa na double sans mvula. Maana yake banikatia mizizi kumwanzo, wa mwisho kudoubler. Usikia na mimi wasema tai français hapa, unaweza waza sema huyu ni intellectuel, sikuwahi. Bwana alinirezesha tu akanifanya gisi niko na mimi nilikuwa nasema mbele ya watu. Haleluya! Ni Mungu tu, siko kitu. Siko kitu, sitajitapa, siko kitu wewe. Na kumasomo siko, na kufuranga mi siko, na ma exploits yafanyaka hata kitu kimoya mudunia. Hivi pasteur tu ndio nilianzia yako, unajua ningali yako. Usinione wa bure, juu na wewe kufika hapa iko black. Tokeo kwa mwa kanisa uyashimama hapa. Haleluya! Bwana akanipa na mi uwezo ya kushimama. Je vais te payer, je vais te compenser, je vais restituer au double. Mungu ndiye kwa anasema. Na kwa mwisho anasema je vais restaurer dans l'état complet parfait. Restaurer paka watu watakuona wanasema ndio alikutanana na Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe. Pia tuko tunasema hapa ni marejesho, lakini ni fidia. Ni marejesho, haiko tu marejesho ya ovyo ovyo, ni fidia. Fidia ni kusema avec intérêt. Ce n'est pas un remboursement, c'est une compensation divine. Haiko kukurudishia tu vyenye ulikuwaka navyo. Kama ulikuwa na kamio yako ikaanguka, anakurudishia ile kamio. Haiko vile, ni compensation. Anakupa na anakupa na anakupa na anakupa na anakupa wewe. Semeni amen. Njoo Mungu ule vile ndio anakuambia. Juma hili omba Mungu. Mungu anaenda kuturestore. Tena iko restauration ya kawaida ya compensation. Piu, piu, piu. Anakujaza mpaka mwatakuona anasema wi, hawa watu wamebarikiwa na Mungu. Sikia sasa nikuexplique kitu kidogo hapa. Usihesabie miaka. Atanipa tena nini mwa miaka? Mbona mecho ilishani kufa? Angenipa voiture, nani ataitembeza? La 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 la. Atarudisha tena miaka yote ilishapita. Atarudisha wale watoto walishakufa. Atarudisha wale. Haiko vile ndio tawaza. Waza gisi nataka kukupeleka hapa. Mungu hawezi kurudisha nyuma miaka wala wakati, lakini anaweza kufanya mambo matatu. Sikiliza yale mambo matatu, nipunguze sauti usikilize. Mungu hawezi kurudisha nyuma miaka, urudie tena mtoto, uanze tena hivi, kolianzia yako, hawezi tena kurudisha nyuma vile, lakini anaweza kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza pale ndio ndamalizia na tunaomba. Jambo la kwanza, Mungu anaweza kukomprime muda. Nisikilize mzuri. Mungu anaweza kufanya muda wa kubana, ni kusema anakomprime le temps, anaiweka pamoja kila ulichoposwa kupata katika miaka 10, Mungu anaweza kukupatia kwa mwaka hii. Semeni amen. Hamuamini ile ya diza, Mungu anaweza kupatia hivyo kwa mwaka hii. Haleluya. Wangapi wananisikia? Wapigie Bwana makofi ya shukrani. Vile ndio anafanya fa restitution. Vile yenye ulipoteza mudiza 20, 30, Mungu anaweza kuvifanya kumwaka moja. Acha nikupe mfano ya Yusufu. Katika siku moja iko gerezani, siku moja iko premier ministre. Una comprime ile mateso yote yatokea alitoka kwa baba yake. Hakurudishaka miaka nyuma, lakini akakomprime masomo angifanyaka ku universite juu akwe premier ministre, candidature angipose, kampanye angifanya nini na nini na nini, kuingia politike, kuandikisha chama yake, kufanya nini na nini, vile vyote akabisote.
Akasote maétapes za kuwa premier ministre, njia zote zinachagulia kama premier ministre, Mungu akazitosha kusiku tu moja akakuwa premier ministre. Mungu akakomprime masiku we. Sema amena. Oh, haleluya. Njoo ile. Siwaze kama inakuwa nyumba. Kusiku moja. Comprime masiku. Biongi faut kudiza, biongi pata kudiza, anakupa bwana un jour kusiku moya. Haujui kama kuna mwenye analalaka maskini analamuka tajiri. Semeni amena. Unalala maskini, asubuhi unalamuka nani? Unakuta matelefoni ziko zinakuita ema ema ema, mbona baliniita ba mingi? Alo, tunakutafuta tunachoka, tunakutafuta tunachoka, wetu ndio tunangoya. Ukia hapa mbio sasa tunakutafuta tunachoka. Mulinitafuta, munitafutake siku zingine. Mungu alitaka munitafute. Mungu akifungua hakuna mwenye anaweza kufunga, na ndio vile Mungu anaweza lipa. Hatua ya kwanza anaweza kukamata masiku si comprime 10 siku moya bien mwenzenyu alitumikia 10, Mungu yeye anakupa siku hii. Ya pili ya enjo Mungu anarudishaka. Hawezi rudisha masiku, lakini anaweza rudisha vyenye ulikuwaka navyo na riba par intérêt. Ayubu 42:10 ukisoma utasikia kama Ayubu siku tu moya Mungu akamupatia mara mbili vyenye alikuwaka restitution. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia hivi, ase pastor, ule mtu anabarikiwa sana. Akaniambia pastor, unabarikiwa sana, niko na mtoto yako mimi naongea naye, kweli unabarikiwa sana kuona uko na mtoto. Unaweza vile vilikuwa anafanya ule mtoto mimi ni mpavyo. Kwanza angepita mtabia zangu, eske vile njoo angekuwa. Mimi peke Mungu alinisaidia kukata kitofu batoto basi nifanane. Mwangi nifananaka hata mimi peke singimuwezaka. Angikuwaka nafanya bie mimi nilikuwa nafanya. Kama sai mimi nazala lalamikia ya nyumba, sema ndugu, batoto bananishinda. Akaniambia nilikuwa na mtoto yako lakini nilifungua kama ni mtu mzima. Nikasema ule mtoto ananifanana. Ule wase hapana, akajikatalia yake hakufanana. Nikasema kumbe yule ananijua kama misko degedege. Hanifanani. Ni kweli Mungu ananipa tu neema, nikuwe naye. Mimi hanifanani. Hakuna hata kitu kimoja kinimtia amo. Hanifanani. Mungu ananipa kwa kisa enda ananifungulia milango kwenye atapita. Semeni amena. Mungu anakulipa maradufu. Mungu akanisaidia, akanipatia batoto vya banililishaki. Hii ni kweli mimi nabambia. Batoto banililishaki. Na bamukwa bayanililishaka akose mkwangu mweko. Siye kama tanililisha mwa posho wala juma kesho, lakini siri yake na bamukwe na batoto habanililishaki. Sikuwe na maneno na msiasambishaka. Sina tabia ya kusambisha ngo. Uone mwenzenu, wewe kila siku uko unasambisha. Lakini na wewe Mungu anaenda kukurudisha fasi utatulia. Utulivu, Mungu anaenda kukurudisha. Mungu anaweza kukurudishia kwa riba, restaurer avec intérêt. Anaweza kukurudisha kwa riba kama gisi alimrudishia Ayubu. Ya tatu, Mungu anaweza fanya miaka iliyopotea ikutumikie kwa utukufu wako. Faire les années perdues serva à ta gloire. Namna gani miaka yako ya mateso iwe shuhuda yako wewe. Mungu anaweza fanya ile miaka ya mateso inakutumikia kule mbele, inakuwa shuhuda yako na ulimwengu inaona. Hakuna mtu aliteseka hapa sawa Mukwege mzee. Yeye alikuwa pastor ule wa zamani mwenyewe, sawa anamualika, haiko asema mubembeleze, ujilete wewe peke yao wache. Hakuna vya mikate wa njiani. Zamani pastor akikia kwako utamkalisha msalo, jua anakuletea nini? Ungoe pale, unakia ona nani? Anangoea pale nje. Iko anatembea. Lakini zile siku za mateso yake, haleluya, zinabakia ushuhuda kwake. Mungu anaweza kukupa ushuhuda. Sema amena. Ambia mwako pembeni yako, Mungu anaweza kukupa ushuhuda wewe. Mungu anaweza kukupa ushuhuda, unasemeka ulimwengu mzima. Mungu anakupa ushuhuda. Nikisema Mungu anaweza fanya miaka yenye ilipotea Tumika kwa utukufu wako. Ni vile miaka yako ya mateso inakuwa ushuhuda wako na inaponya wengine. Miaka yako ya mateso inaponya wengine. Sasa hapa kwa hii Biblia, kwa mstari wake kupwenti ya 4, Mungu anasema hivi, Mungu atarudisha udhibiti. Mungu ataturudishia udhibiti. Mungu anataka kutupa kitu. Anasema kwamba yeye ndiye aliwatuma wale nzige. Ile nzige hazikukuyazo peke, yeye ndio aliacha ziende. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu pia ya kuabudu miungu. Akaacha zile nzige zende. Hata kama aliziacha zende, upendo anakuwaka nayo kwetu. Haleluya. Anakuwa na upendo ya ajabu kwetu kwa kisi aliacha nzige na angali anatuangalia yako, na kwa mwisho anasema acha niwapatie ushuhuda, acha niwapatie ushuhuda kwa kisi nitawasaidia hata kama wamekuwa na zile nzige zimewatesa. Mungu atusaidie sana. Nataka kuambia hivi, maisha yetu yote iko mu mikono ya Mungu. Maisha yetu yote iko mu mikono ya Mungu. Kama maisha iko mu mikono ya Mungu, huyu huyu Mungu mwenye kuwa na maisha yetu anasema atafanya restitution, ataturudisha machozi yetu, atayavuta na sisi sote. Haleluya. Ile miaka yenye tulipoteza, Mungu anasema atatulipa. Na haiko tu kutulipa, atatulipa avec intérêt. Haiko tu kutulipa avec intérêt, atakomprime na ile miaka yote ilipitika, vyenye ungepata kwa miaka 10 unavipata kwa mwaka mmoja. Haiko ile tu, na nasema hivi, na shuhuda zitabapatia zitaenda zinatutetea fasi yote kwenye tutapita. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu mwenyewe anabadilisha miaka, na Mungu abadilisha miaka yako vile vile alinibadilisha. Sikia nikwambie kitu kimoja, nimalizie pale, nilete hitaji la kuombea. Unajua mimi kweli kabisa sikujulikana mkitu. Ile siku nilikuwa hapa niliisema tena hapa, kama ni Burundi kama ni hapa ndio nilisema, nikasema hivi, baba alikuwa nishanikatala, mama wa watu alikuwa shajikufia, hakuna mwenye alikuwa ananijua. Ukiona watu huko wanakukaramkia, usiwaze kama wote wanakupenda. Kuna mwingine yuko anakutafuta kwa zile baraka uko tu nazo, zikiisha anaanza kukusema, ziishe tu ataanza kukusema. Na alikuwa anajivuna, na alikuwa anajiwazia, watu hakuna bakunihangaikia. Nilikuwa kuwa hivi. Hata bibi mwenye niko naye alikuwa kuwa desi, mimi naanza maisha yake alikuwa anajua nafira okubana ndio alikuwa katu ile. Hakukuwa ananiambia, lakini alikuwa anajua kama mroho yake sina Bwana. Bwana yeye ni shetani. Sababu hata yeye peke franga ziko nazo mfuko za kuzia watoto chakula. Mimi mwenyewe nilikuwa namuiba hazo tena. Na mimi naenda kuzikula. Siku moja tufa, kwani niambie siku moja hivi kwa mnisema. Siku moja sasa nilikuwa ngana navuta tumbaku sana. Na tunaikala munyumba hivi, anatia lumaheshe lwake ile lufranga lwa zamani lumaheshe kumeza, na mimi sina hata shimboki. Nikasema hata ndalala bila shimboki leo hai. Sasa niona na reve nikadaka kale kamaeshe mfuko pa, nikakabeba na nazala. Nikaenda na kamaeshe, nikaenda nikauza shimboke zangu, nikavuta nikarudi. Sasa nilirudia nikakuta watoto walikuwa wanapigwa za mvula. Wadogo yake walikuwa mnyumba, nani aliiba franga zangu hapa? Zilikuwa hapa. Zile franga ndio nilikuwa sasa ndauza petroli leo, zilikuwa hapa. Na mimi naanza kumsaidia, ndio zilikuwa hapa. Zilikuwa hapa. Hapa watoto ni bamwizi. Watoto wanapata cha mtema kuni na mimi niko na furaha. Busiku sasa tukalala. Mungu akasema leo ndio mtaona leo. Busiku tunalala, mtoto tukalala bila petroli. Mugiza. Zamani petroli ni hatari. Nyamko ya petroli hamkusikiaka kwa ile nyie. Mlikuwa myazaliwa. Mimi Naza nyibote munongo ndio alikuwa anambia watoto asini bapeti na migra yake ni kwangu. Kisha usiku sasa mimi naona mama anaanza hangaika, yusi bapapaka mtoto anahangaika na kokote blanketi unazogea. Mtoto diare, mtoto anagonjwa diare. Mwele giza sasa. Iko na nani? Iya, nitafuta kunyangula mecho mtoto alitupigia ko. Sie wote unasikia tu vitu ya moto moto vinakuingia hapo. Mugiza huyo ni nini? Mtoto sasa kutua rose si wote kitanda yote mavi ya mtoto. Mugiza. Yeah. Asubuhi tunalamuka, si wote jaune, ma jaune. Ya. Mama we nashangalia. Kweli tulala angalia kwetu tulala we. Ndio mimi nakala kukiti niweza piga akili. Mungu we. Si mimi ndio nilivuta ile shimboke, ile franga. Ndio magumu yetu tunapata hii. Ile siku ndio niacha shimboke na aju. Nikakamata bule busigareti bulibakia nikabuchana na sitavutaka tena. Na ile siku ile decision ikakamata. Na sikuvutaka tena. Lakini sikumwambia kama ndio nibeba franga yake. Anakia yuya kwa mazibao sana niko nashuhudia. Ningemwambia mbele tulikuwa magumu. Ile habari nilikuwa mtu mwenye sikubaliki na bazazi, sikubaliki na watu, sikubaliki na mtu. Lakini siku moya tunaenda mkanisa ya Imani Panzi. Naingia mkanisa ya Imani Panzi. Tulikuwa nazoea samu mimi nashuka mkanisa na mimi naikala tu nyuma na nilala mimi nalewa, niko natetemeka pale. Naangalia mbele mimi nasikia walikuwa wanaimba kanyimbo, vita kuu vitakapoanzishwa, e Baba utakuwa wapi? Nikasikia kwa nanisemea mroho. Ta ta ta, nikasikia kana ningi. Walikuwa anaimba alikuwa bibi ya Matendo, Matendo mgemuzi fio wa mushi. Mnyama wa kwanza ukaribu kukuja, naye ana uwezo mwingi. Nikasikia roho yangu yote, mimi naanza angalia vitu viko ae, nikatoka kwenye niko nikapanda kumazibabu. Bashemasi walitaka nifuate. Banishushe ni nini? Analewa, kanisa mzima iko inacheka. Nataka kuambia hivi, haleluya, kama Mungu anataka kukupeleka, pengine habataelewa. Usitafutake watu bakuelewe wakati Mungu yuko anakupeleka weye. Nikasimama mbele na nishakuliwa na hizi mapanzi zote, hizi mapanzi zote nitaye hapa zilisha nikula mpaka matumaini nao bashekula. Nikasimama mbele ya Pastor Mushi hivi. Sasa niliona bantani tosha Mushi akasema stop, acha hai pale. Ni bahati mbaya kukwe kanisa ikose watu yuko na karama ya utambuzi. Ule mzee alikuwa na karama ya utambuzi. Akasema mwache. Nikashimama pale. Kanisa yote kwenda cheka. Bali nijua mlevi wa mkartier. Ya. Leo ni nini marafu? Iko saa alikunywa ya please wala alikia na leo. Mushi akanizogelea hapa akaniambia nini? Nini nakuleta hapa? Nikasema mimi nakuya kutubu. Kutubu? Akabakia ananikamata mkono. Na nyimbo iko inaimbika tu, tukabakia tunashimama naye pale. Nyimbo inaimbika tuko tu naye pale sali, nyimbo ilimalizika akasema tafadhali, yawezekana kazi ya leo inaweza ishia hata hapa. Huyu ndugu anasema anakuja kutubu, kanisa ilicheka. Yeah! Mushi bana anapata lufre Mkristo yo. Mushi akasema tafadhali piga magoti hapa, nikapiga magoti. Mapasteri tumzunguruke. Mapasteri wakanizunguruka. Bakaomba, bakaomba, bakaomba. Machozi. Bibi yangu kule kwa iko anaanza naye skandali. Ule bwana anaenda kufanya omba, omba, omba. Sasa alimaliza omba. Akasema Mugomba, Zabilo nawe Bidoro ndio ba president wa kwaya Baraka. Mkuu hapo. Bakapanda wote batatu. Akanikamata mkono akasema mkamate mwimbaji. Bakanikamata. Bakapata mwimbaji bakanikamata na bakanibeba ti pale ya kurudia kwenye nilikuwa mkorale ndani. Nikekala pembeni ya papa mwaji nake Barigombwa kule mwisho mwisho pembeni ya Barigombwa. Après kuikala tu 5 minutes c'est chorale imbe. Beze tuwashimama nikasema na wewe utashimama ulishakuwa mkorale. Mimi sijui shimama tu utakuwa tunatupigia mikono. Na mimi nikashimama kule nyuma tu. Niko natetemeka magoti. Nataka kuambia mimi niko na neema, unaokoka ile ile siku na unakuwa mwimbaji ile ile siku. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa walikuwa wanaimba hii nyimbo imoya, mji wa Yerusalemu umetakani Milango 12 ya wana wa Mungu yameandika majina la, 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 na majina ya kabila la Israeli. Sasa mimi sikuwa nayo ile yote. Refrain tu nilikuwa nayo. Sasa naingia upande wa mashariki, milango mitatu, kusini, kaskazini, mitatu mitatu, wataingia kabila la Israeli. Wanaimba tena vingine, mimi nangoya. Sasa tufika upande wa mashariki. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mimi nakwambia nitaingiaka mbinguni. Nyimbo yangu ya kwanza ni ile mji wa Yerusalemu ina milango 12, ndaingia mbinguni. Sema amen. Kama wewe hautaingia mbinguni vinakuangalia. Mimi ndaingiaka wapi? Mbinguni. Haleluya. Tukaimba nyimbo, nyimbo ikakolea. Nikashuka pale, mimi yote niko natetemeka magoti, nikaenda kunyumba, nyote mimi nakuwa mpole, mpole kabisa. Haleluya. Na mimi nataka bambia mie Mungu alinipa mwanamke mwinjilisti, naye akakuwa ananifuata kwa makini. Ile ile periodi bandugu wote walikuwa wanajifichika wapi na wapi, wote wakaanza nitembelea. Hakuna mwenenda lomba msamaha, hakuna mwenenda kwake kumwambia hiki na hiki, kwenda tu kuamini Yesu ikafungua mlango ya baraka, watu wote wakaanza kuya kunitafuta sasa bila hata kubaita wao peke. Na nikwambia baraka yangu ya kwanza, baba ananiita anasema akafika kwangu na tuliza zala batoto mishweka batoto tatu wa kuyaki. Akasema hivi, niko na rafiki yangu wa Mnyarwanda alinipatia bisi kama toko naitumikisha. Mtu mwenye cruiser wa kule yulu ku carrière siku zake tena hata kuenka, nikakuwa mara moya nikakuwa responsable wa bisi. Semeni amena. Kusiku na nikakuwa na mtu gari mu Bukavu, responsable wa bisi. Haleluya. Nikaanza tembea hivi. Hata vile nilikuwa siyakamilika, lakini Mungu alijua kama ananipeleka sasa katika kukamilika kwangu. Mungu atubariki sana. Kwa sasa hivi acha tuombe Mungu. Sipendi tukawie. Sipendi tukawie. Nataka tuombe Mungu. Nataka tuombe Mungu. Tusimame kanisa la Bwana. Tuingie mu maombi. Sababu ni juma la maombi. Tuwe tunapata muda kidogo ya kumulilia Mungu, ya kuambia Mungu tuko hapa. Restitution. Ambia mwenye pembeni yako, restitution. Ya kwanza tutaomba Mungu, tutaomba Mungu atupatie nchi. Hatuna nchi. Hatujui kama hii ni yetu wala iko yetu. Sitatetemeka, mimi nasema kweli. Hatuyui kwenye tuko. Bamwa wanasema mko ba Kongole, wengine wanasema nyiwe mko kule mko ba Kongole. Ungebeba dokima ya huku, wanasema si hatuitaki huku. Ukileta ya huku hatuitaki huku. Tuko ba wapi? Tuko ba huku wala tuko ba huku. Hatuye tuko munini. Mungu anaweza kurestituer nchi. Na mimi nataka kuambia hivi. Biblia inasema wazi ya kwamba kwa Yeremia 29 na mstari wa 7. Sikiliza kisi nasema. Hii maombi tutaikamatia hapa kwa Yeremia 29 mstari wa 7. Tunaenda komboa Kongo hapa kwa Yeremia 29 mstari wa 7. Yeye nasema hivi: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Tuombee hii nchi, kwa sababu hii nchi ikipata amani ndio na sisi tutapata amani. Twende mkontrere, kama ipate amani na sisi tutapata amani. Tunasoma tena, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Hatuna ruhusa ya kwenda Kampala muka, tuna ruhusa ya kwenda Bujumbura muka, hatuna ruhusa. Uliza mchungaji wenyu wanatembea mdunia gisi tunazaraulika, bana tuuliza nyie mkwake na nchi mnakia kulundamana huku haye. Hatutaki tena ile, tunakatala. Mungu aturudishie heshima, sema amena. Mungu aturudishie heshima, semeni amen.
Na kwa sasa hivi leo tuombe mji wa Kongo, tuombe mji wa Kongo. Tutasukuma ile mlango sababu kuna wengine wese iko na bakamata. Sasa tunaingia tu mu maombi. Sasa hatuko mu maombi, abaendake kuwese. Tukiingia maombi banaanza enda kuwese. Maombi haipendake uko na tembea tembea. Tukiingia mu maombi tunaingia sie bote mu maombi. Tumulilie Mungu hatusaidie, tuombe nchi hii. Nchi ikipata amani na sisi tutapata amani. Simama mahali ulipo, tunaanza na maombi. Tunamsi Pastor Makamu, kamata mikrofone, tutatembea pamoja kwa hii maombezi. Haleluya, kwa hii maombezi.